Mganga Mwakatobe ni moja kati ya waigizaji bomba ambao wanakuja kwa kasi sana na ni kasi ya kipekee katika sanaa ya uigizaji. Kwa kweli pongezi nakupa. Taratibu Mwakatobe unaichukua nafasi ya Mwenye Mkuu aliyeigiza vyema kwenye movie ya Kilingeni pamoja na Binadamu Wabaya. Na baada ya kusema hayo, naomba kukupatia kile ambacho kimenileta hapa. Kwenye video hii nitakuonesha makosa ambayo yameonekana kwenye hii series ya Kijiji cha Wachawi, nikiwa na lengo la kukosoa ili kuboresha kazi zijazo. Hakuna kazi ambayo kwa kweli haina changamoto, hilo jambo huwa halipo kabisa. Vile vile nitakujuza kuhusu prediction ya scene zijazo kwa mtazamo wa hizi series mbili, yani Kijiji cha Wachawi part 1 na part 2. Lakini kama hujaiona itakuwa ni ngumu kunielewa. Ni vyema zaidi ukaweza kuifuatilia baada ya kupata hiki ambacho nitakwambia hapa. Nenda YouTube, andika Mwakatobe, utaona hivyo vyote ambavyo nitavizungumza hapa. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo. Now let's go. Kosa la kwanza ni hapa ambapo Chamdeko akiwa kwenye kikao cha kichawi alionekana kuongea huku akiwa anaitazama kamera. Binafsi sikuona haja ya director au visual editors kupaacha, hivyo walitakiwa kuficha kosa hilo. Kosa la pili, mganga Mwakatobe bana kwenye hii sini ya kumfinya Kim masikio na kumzodoa kuhusu ndoa yake, sijapenda jinsi alivyomshika hapo kifuani. Sawa, kuna ujumbe mnaopeleka ndani ya jamii kuhusu baadhi ya tabia za wachawi na waganga, ila kwa kumshika huku sio sawa kabisa. Anyway, visual editors na director huenda mna maana pana kuliko hii ambayo mimi naifikiri. Kosa la tatu, Kim ni mzoefu sana wa kuigiza na anajua kucheza na kamera, ila kwenye sini hii ya mganga Mwakatobe na mama yake Kim, Kim anaonekana au ameonekana akiangalia kamera, kitu ambacho kinapoteza uhalisia wa uigizaji kwenye sini husika. Visual editors na director hamkuliona hili au Mwakatobe alimbana sana Kim pale hivi? Yes, kwenye maeneo fulani ndipo Kim akaona ni bora niangalie kamera ili director aone hii scene iishe chapchap. Anyway, kosa la nne, Mwakatobe alipokuwa anaongea na huyu nduguye kuhusu chungu cha uchawi kuchukuliwa na bibi ambaye ni Mama Kim. Mwishoni mwa maongezi haya, baada ya nduguye kuondoka, Mwakatobe alionekana kuangalia kamera kama ishara ya kuwa kuna kitu alisahau, hivyo ilibidi amalizie kuigiza scene hiyo. Mimi nadhani visual editors na director mlipaswa kupaficha hapa ili tusione kosa. Tukija upande wa prediction ya scene ambazo huenda zikatokea kwenye Kijiji cha Wachawi part 3 and 4, na kama mimi nimechambua ifuatavyo. Prediction ya kwanza, uwezekano wa Kim kuolewa upo kama mama yake atatikisa vibuyu ili kutoa dongoso ambalo mpenzi wake na Kim kapewa. Ila Kim huyu huyu naona kama vile anaweza asiolewe endapo mume wake mtarajiwa akaamua kumchagua Mideko. Wakati huo tujiandae kusikia Kim aidha kajinyonga na kufa kwa kumkosa mahabuba wake au kitu kingine kinaweza kutokea. Prediction ya pili, kama Mama Kim akaamua kuandaa majeshi, sawa basi anaweza kuja kulipiza kisasi kwa yale ambayo anafanyiwa na mganga Mwakatobe na kikundi chake cha uchawi. Ila mpaka sasa hatuna jibu kwa nini Mwakatobe na wachawi wenzake hawataki binti Kim aolewe na kijana tajiri, huku wakitaka Mideko ndiye aolewe. Kama ni ishu ya utajiri, ina maana Mideko akiolewa na mtu tajiri, utajiri hautawafaidisha akina nani eh? Ama wao hawahitaji kitu gani? Hapa napo ni pagumu kujua kipi kinakuja, ila nahisi huu utajiri una shida hapa kijijini. Prediction ya tatu, kama Bibi Kim atashindwa kutumia chungu kile ambacho ni umiliki wa kijana huyu ambaye ameingia kwenye mgogoro na Mr. Kipara, basi Mwakatobe akikipata hicho chungu, wana kijiji watajuta, watauona moto, kwa sababu nadhani atatumia vizuri ule uchawi wake ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anamjua Kuwa huyu ni Mwakatobe na sio mtu wa mchezo mchezo bana. Prediction ya nne, mwalimu huyu wa kiume na mwalimu huyu wa kike huenda wakaja kugombana, aidha kwa kumfanya mwalimu wa kiume kuachishwa kazi na wakaja kufichiana siri za tabia ya mwalimu wa kiume baadaye, baada ya kuweza kuelewana, labda unajua wakazungumza, kwa sababu pale mwishoni ukiangalia mazungumzo ya pale nyumbani yaliashiria jambo fulani hivi baada ya Mideko kuondoka pale, ni kama kuna mazungumzo yalikuwa sio yale ya mara ya kwanza kufokeana fokeana, ni kama kuna kitu fulani huenda huyu mwalimu wa kike alikuwa anamaanisha, ila tutajua mbele ya safari. Then prediction ya tano ni kwamba huyu Mideko tuliona alivyotembea na Mr. Upara, si ndio? Then itakuwaje kama atahitajika kuolewa na kijana tajiri halafu baadaye tunakuja kuona ana mimba? Je, ataolewa kweli na hiyo mimba ama atatoa mimba ili aolewe? Na vipi kama akitoa mimba anaweza akapoteza maisha? Hapa ndipo tunakuja kujiuliza maswali ambayo hayana majibu, kwa sababu ni kazi ya director kuchora skripti na kuweza kutupatia mambo yanayokuja. Lakini kwa uzoefu wangu kuangalia filamu, nahisi hapa huenda huyu Mideko akaja kukumbana na shida kubwa, aidha ya kusikiliza marafiki zake na kuweza kufanya chochote kile, kwa sababu kuna uchawi unaoendelea. Labda Mwakatobe akisimama imara, hiyo mimba inaweza sionekane, lakini kama unafuatilia vizuri, hata ukiangalia kwenye tamthilia ya Jua Kali, kuna baadhi ya vitu vilishindikana kwa sababu ya kuamini mganga anaweza akatoa mimba, ingali jambo hilo haliwezekani. Sasa mimi nikupatie muda wewe kutoa maoni yako kwamba ni kitu gani ambacho unahisi labda kifanyike, kwa sababu makosa kwenye filamu ama kwenye kazi ya sanaa ni kawaida sana, ni kawaida, yapo na yanapaswa kuoneshwa ili kujua kwamba sisi ni binadamu, na ili kazi bora iweze kuonekana lazima tukosoe tu kwamba hapa hakufanya vizuri. Nikupe nafasi ya wewe kuandika maoni yako ambayo yanaweza kuwa na mchango chanya na si hasi, kwa sababu lengo ni kuweza kufanya Mwakatobe na kundi lake waweze kuwa imara kwenye kutoa kazi zijazo, makosa yasionekane sana, ili tuseme yes, this is the best series kwa sababu imefanyika vizuri. Hebu niandikie hapo chini, nipo hapa. Hii kumbuka ni Kibox Media, tupo hapa kwa ajili ya kufanya prediction na kuweza kukosoa baadhi ya kazi ya sanaa kwa makosa ambayo ni wazi yanaonekana, na si kwa lengo la kuvunja. Kama nilivyokuambia hapo awali, lengo ni kujenga. Naitwa Timothy Fimbo. I think see you until the next time, pale ambapo tutapata nafasi ya kujuzana kipi ambacho kinaendelea kwenye prediction ya series mbali mbali. Hii leo inaitwa Vunja Tuvunjane. Naomba maoni yako tufikishe kazi ziende mbali zaidi, kwa sababu inakuwa ni vyema. Lakini kama hujatazama filamu hii au series hii ya Kijiji cha Wachawi, itakuwa ni vigumu kuweza kuelewa haya ninayoyazungumza. Nimekujuza awali, nenda kwenye akaunti ya Mwakatobe YouTube, utaipata ya kwanza na ya pili, alafu kisha utakuja hapa kuniambia, je, haya ambayo nimeyasema hapa yapo au nadanganya? Chao.